Cabinet minister, mwimbaji hodari sana. Kulikuwa pia na marafiki wengine, mzee Marsden Madoka na wale wengine mnawafahamu. Last time alikuwa deputy governor wa Samboja. Kumbukeni Samboja pia alikuwa kijana yangu, si ni kweli? Lakini yeye sasa sijui ako upande gani. Taarifa kidogo hapa, na vijana naomba tu mkusikilize. Vijana sikilizeni tu, mwenye kuingilia pale awachilie. Kumbe ni Mwashako. Mwashako hoye! Aachane na vijana, asiachane, ndio wanisikilize, sio? Basi juzi hivi majuzi, kama mnafuata taarifa yanayoendelea na ukiri katika national level, mumeona juzi maajabu iliyotokea kule upande wa Kikuyu constituency. Tena mara nyingine polisi ambao wanaona kama wanamfanyia jambo la busara mkubwa wao, Rais wa Jamhuri Mheshimiwa William Ruto, wanakuja tena na silaha za kutosha wananchi wapigwe ndio machozi itoke, ndio wapatwe na hofu watawanyike. We are calling that organized, state organized political violence. Nikiwa hapa, sijui ni wangapi watakubaliana na mimi nikimaliza kutoa, lakini ina umuhimu mkubwa sana. Kenya has witnessed an alarming escalation of politically instigated violence and intimidation. Wow. Mama ulionipatia, asante sana, ubarikiwe. Usione kama nimeidharau. Ni vile tu naona sasa this is serious business. This instigated political violence and intimidation. This must be called out for what it is. Yaani hawa wananchi they're mistaking Kenya for Haiti. This is Haiti militia in a constitutional democracy kama Kenya ilivyo. We call on the international community to take note of the deteriorating democratic space in Kenya and to formally condemn these acts of political violence and hooliganism. Kesho Jumatano, mimi na wenzangu United Alternative Government tutatoa taarifa kesho Nairobi, na hiyo taarifa itakuwa kali, kwa tutakuwa ukiuliza marafiki zetu ulimwengu mzima wajitokeze waseme William Ruto ameshindwa na kuongoza nchi ya Kenya ambayo ni nchi ya kidemokrasia. Wangapi wanasema ameshindwa? Wangapi wanasema ameshindwa? Aende asiende? Aende asiende? Ni one term, si one term? Harambee! Kweli. Ai, ai, ai. Nikisema Wiper, komboa Kenya. Wiper. Mko tayari nyinyi Wataita na Wataveta kukomboa nchi yenu? Sababu hii ni nchi yenu, hamna kwingine ya kwenda. Ama nyinyi ni Watanzania? Nyinyi ni watu wa Taita Taveta. Ingawaje mnaheshimu pia majirani zetu. In established democracies, there are consequences for leaders who preside over repression. I know, for example, President Macron, President wa Faransa, amemuinvite William Ruto ati akarepresent Afrika katika kongamano la G7 katika mji wa Ufaransa uitwao Evian mwezi Juni mwaka huu. Hatua kama hiyo, such a step, President Macron would send a clear and principled message that the international community Does not reward actions that undermine constitutionalism and threaten a return to authoritarian rule. A government that deploys goons against its own citizens forfeits its moral authority to represent Kenya at the world stage. Ni kweli si kweli? To our WPF members, both elected leaders and aspirants, I want to say this. We must hold ourselves to a higher standard. Do not use goons to disrupt your opponents. We cannot condemn wrongdoing nationally while tolerating it internally. Compete fairly. Lead with integrity. Show Kenya what true leadership looks like. And I can say to you in these two brothers here, kijana moja wangu na ndugu yangu Abdi Chome, I see people who have learned the spirit of servant leadership, utumishi kwa wananchi. Sio mtu mwenyewe kujipendekeza, lakini kutumikia wananchi ambao walimchagua. Kenya is witnessing a new and dangerous form of political suppression. The systematic bribery of citizens through the buying of national ID cards to block them from voting. Let us be clear, this is not politics, this is electoral sabotage. Those who cannot win the trust of the people are now attempting to buy their silence by taking away their right to vote. It is a direct attack on democracy and the sovereignty of the Kenyan people. This is happening at national and county level. At the county level, this practice will deny not only your opponent votes, but me as your presidential candidate. Na nikisema hii nasema kwa ujasiri mkubwa. Tarehe 10 mwezi Oktoba mwaka jana, mimi ni to Kenyans, your ID, identity card yako, kipande chako, kadi yako, that is your voice. Hiyo ndio sauti yako. Usiuze and don't surrender it. Your vote is your power. Please protect it and shoot William Ruto at the ballot mwaka ujao tarehe 10. Wangapi wako tayari kumpiga risasi moja ya kupitia kwa debe? Wakenya wanasema apigwe risasi kwa debe. Yeye kasema watoto Gen Z wapigwe risasi kwa miguu na wengi wakafa. Vijana wa Kenya basi wanasema na wao watarudisha, watalipisha kisasi kwa kumpiga yeye, sio kwa kichwa, lakini kwa ndebe. Wangapi wanaungana hiyo resolution kutoka hapa? Hebu angalieni upande wa elimu. It's time to return to what worked. Mimi wakati mmoja nilikuwa waziri wa elimu na nikaanzisha mpango wa
Higher Education Loans Board. Watoto wa Kenya ambao walikuwa wanafuzu kwenda vyuo vikuu hawakuwa na matatizo ya kupata pesa za kukamilisha elimu yao, lakini siku hizi sijui inaitwa mrengo gani.
Watoto wawili ambao walifuzu kutaka kusomea shahada ya madaktari with A's, capital A. Hawa hawakupata namna, wazazi ni maskini, nani atawasaidia? We are telling Kenyan parents we are ready to return to where it was. Mimi pia nilikuwa makamu wa rais wa Kibaki, si mnakumbuka? Wangapi wanakumbuka? Wakati ulikuwa na Kibaki tuanzisha free primary and tena compulsory. Mzee mmoja kutoka Nyeri alikuwa umri wa miaka 84 akaenda primary 1, alikuwa anaitwa Marube. Sasa siku hizi hajulikani. Mtoto akipita mtihani yule amepita zaidi anapata E. Wamepindua maneno. Tulikuwa tunasema ukipata E umeanguka, sio? E ya Ruto ndio ati exceeding expectation. Oh, mambo gani haya? Ruto mwenyewe ameshindwa na kuexceed any expectation. Si namna hiyo? Kwa hivyo mambo tutaregesha mfumo wa elimu ambao watoto wetu Wanaweza angalau kuamini wasome mpaka waende vyuo vikuu, wazazi wasije wakadhulumiwa. When we form the next government, we commit to restoring and fully funding free primary education as a constitutional right from day one. We will reinstate fully funded free day secondary education, na kwa upande wangu hata elimu at the level of form 1 to form 4 watoto wa Kenya wasome bila kuulizwa karo. We will of course restore our Education Loans Board to its original mandate, ensuring every Kenyan with a grace can access universities regardless of their family income. That tutafanya from day one. Sasa sisi kama serikali badala ambayo inangojea kuchukua hatamu za uongozi mwaka ujao, Mungu akituruhusu, we want to say Kenyans are suffering. Gharama ya maisha imekuwa juu sana. Ama hapa Mwatate iko afadhali? Iko sawa ama iko bado ngumu? Kumbuka mimi na ndugu yangu ambaye amelala Raila Odinga tulienda tukafanya maandamano mwaka wa 2023 na tulikuwa tunasema punguza gharama ya maisha. Badala ya kupunguza, hata leo hii nadhani waziri anahusika na kawi juu ya mafuta tuliingia inazidi kupanda. Kwa hivyo mambo haya siku 482. Je, mko tayari ama mnauziwa uoga? Wangapi wanasema hatuwezi kuuziwa uoga huku, uoga haiwezekani? We are ready to take over the leadership of this country. We are ready to lower the cost of living. We are ready to reopen schools to every child. We are ready to restore dignity to every Kenyan. Ruto amesema yeye atanajaribu kuunganisha Wakenya. Kile ambacho haelewi, na afadhali tumuonyeshe kutoka hapa Mwatate leo kwamba nchi nzima ya Kenya imeungana kwa sauti moja na kusema yeye hapaswi kupatiwa muhula wa pili, yeye ni one term. Huko anasema anajigamba anaunganisha wananchi, wananchi wenyewe wameungana na kusema kwa sababu ameshindwa kudhibiti hali ya maisha na kuleta usalama. Hata usalama is a problem. Polisi wenyewe wanaandamana na wahuni. Wewe unaweza kuona polisi muhuni ndio yule askari polisi anamlinda badala ya kulinda wananchi na viongozi wao. Hii sasa ni kuonyesha wazi Bwana Ruto ameshindwa kabisa. Kwa nyinyi madelegate ambao wamekusanyika hapa leo, your role is critical. You are the bridge between leadership and the grassroots. Organize, mobilize, register voters. Wangapi hapa wamejiandikisha wako na kadi? Mimi Kalonzo niko na kadi. Je, wewe uko na kadi? Uko na kadi? Wenye kadi inua kidole, sema one term ya Ruto, one term. The change Kenya needs will come from communities like yours. Together, tutakomboa nchi yetu. Harambee! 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 Wiper! Wiper! Komboa Kenya! Komboa Kenya! Wacha nimalizie basi. Hiyo ni ile ilikuwa nimeongezwa, nimeandikiwa ingine na Ijal mimi mwenyewe, nikasema waweke hapa because this is formal. Hii ni tofauti. Nimeiandika nikasema iwe hapo so that tunaongea na Kenya kutoka hapa Mwatate leo. Wangapi wanafurahia kuongea na Wakenya wenzao kutoka Mwatate? Asante. Basi hebu angalieni, hii ni katiba ya chama cha Wiper Patriotic Front, na nyinyi Ni wanachama. Wangapi wanachama wa Wiper hapa? Because kama ninaongea na watu wa wheelbarrow, mniambie. Hapa kuna wheelbarrow. Wangapi wasema wheelbarrow ipotee kabisa? Kaza yenyewe ni ishara ya umaskini. Ni kweli si kweli? Yaani wewe ukifuzu kama daktari, kazi yako atakuwa unasukuma wheelbarrow. Utaweza hiyo kweli? Kwa hivyo sisi tuko hapa kupatia wananchi wa Taita Taveta na Kenya nzima tumaini, tumaini kwamba Kenya kamwe haitakuwa vile. Nyinyi hapa 65% of the land mass, ardhi nzima ya Taita Taveta, 65% ni buga za kuhifadhi wanyamapori. Mnajua hayo? Wangapi wanajua hiyo? Ehe. Na ndio hapa Mwashaka akasema, Mwashako, kwamba Ruto aliwaahidi. Vumilia. Aliwaahidi kwamba mtapata asilimia, is it 50-50, kutokana na income. Na wengine wanasema ni faida. Wakageuza, wakasema faida. Nani anajua kucalculate hiyo faida? It must from out of the total gate takings. Wananchi wa Taita Taveta, nyinyi ni wakarimu sana. Nyinyi mnajua kulinda wanyamapori. Mimi I grew up Mkamba, huyu Mkamba. Ndio nyamundi kiamba na yake ile. Anasema nyamu ukiiona haiwezi kuwa in position mara ya pili. Pigia.